Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello, ni mara nyingine msikilizaji wetu, karibu kwenye channel yetu ya Mixmax Sports 360. Karibu kwenye Jumamosi ambayo kuna mchezo wa NBC Premier League kati ya Yanga na KMC. Uko nami Kevin Rabson na kuletea makadirio ya kikosi na uchambuzi wa mechi kati ya Yanga na KMC. Haya ni makadirio ya kikosi ambayo Mwalimu Nabi anaweza kaingia nayo kwenye mchezo wa leo. Eneo la goli linaanza na Djigui Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa ni muhimili mzuri, anazuia vizuri, pia ni mzuri katika kuanzisha mashambulizi. Ni eneo la kutaka acheze pasi fupi fupi, anaiofa sehemu kubwa sana Yanga. Eneo namba 2 naenda na Juma Shabani, amekuwa ni mzuri sana kwenye ups and down, kwenye kushambulia ni mzuri, hata ukimtaka kwenye ulinzi pia anakuofa vizuri sana, ni mlinzi ambaye amekamilika. Eneo namba 3 naenda na Yasini Mustafa, kuanzia rudi kwenye majeruhi amekuwa na kiwango bora sana, amesaidia Yanga katika eneo la namba 3 na naona akienda kuanza eneo hilo. Eneo la namba 5, namba 4 naenda na Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, wamekuwa ni walinzi ambao wametengeneza partnership nzuri, ukuta ambao ni ngumu kupitika na timu pinzani. Eneo namba 6 naenda na Bangala ambaye amekuwa ni mzuri akilinda back four yao, akilinda back four ya Yanga vizuri, na wale fullback wakipanda kwenda kushambulia anaweza karudi nyuma kutengeneza back three wakati Yanga akishambulia kwa counter attack ambao amekuwa ni mzuri sana. Eneo namba 8 naenda na Khalid Aucho ambaye amekuwa ni mzuri kwenye kuunganisha, anaweza kuunganisha safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo, anaweza kuunganisha safu ya kiungo na safu ya ulinzi. Amekuwa ni mzuri sana, pasi za uhakika kuelekea mbele, pasi sahihi, turn zake amekuwa ni mzuri sana, anayofanya katika kucheza kwa kujiamini sana. Eneo namba 7 naenda na Dennis Nkane, amekuwa ni mzuri sana, ana spidi, skills zake ni mzuri kwenye kuingia, lakini bado hajaonyesha kiwango ambacho wana Yanga walitegemea kwamba atakuja kuonyesha katika viunga vya Jangwani. Eneo namba 10 naenda na Faisal. Faisal amekuwa mchezaji mzuri katika eneo hilo, amekuwa na pasi nzuri za kuelekea mbele, movement zake pia anaweza kushambulia space ambazo ziko nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani. Uwezo mkubwa wa kushuti from distance, ana uwezo utulivu mkubwa sana. Eneo la namba 11 kama atakosekana Saido Ntibazonkiza, mimi nitaenda na Dickson Ambundo. Ambundo pia amekuwa ni mzuri skills, speed yake pia ukimwacha kupite ni ngumu sana kumtoa njiani au kumkuta, la sivyo utamchezea rafu na kuleta madhara katika timu yako pinzani. Lakini kama Saido Ntibazonkiza atakuwepo atakuwa ni vizuri sana, vizuri zaidi kutokana na uwezo wake wa kushambulia space eneo la katikati. Anaweza kucheza kama playmaker, kushambulia space eneo la pembeni kwenda wide zaidi, amekuwa ni mzuri sana. Eneo namba 9, huyu sio mwingine, mtu mwenye ng'ombe wake na magoli yake 10. Fiston Kalala Mayele amekuwa ni mzuri sana, target man yule jamaa, anaweza kufunga movement zake kwenye box la timu pinzani, anaweza pia 1v1 na beki mmoja, anaweza, ni skills, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga goli. Mchezo mgumu, mchezo ambao unaweza timu yote ikadondosha pointi, au ni mchezo ambao timu inafuata alama 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga anaenda kutafuta alama 3 kwa mchezo wa pili wa mzunguko wa pili. Pia KMC anatoka kupoteza mchezo dhidi ya Coastal Union ambao walipigwa comeback ambao hawakuamini macho yao. Wamekuwa wachezaji wazuri, lakini mwalimu Etiana Ndayiragije amekosa jinsi ya kuiunganisha ile timu kutokana na hajakaa nao muda mrefu, pia aliungana nao katikati ya msimu, hivyo ana wachezaji wazuri kama Awesu Awesu, Kenny yule midfielder na Vyekure na Mateo, ana mwingine nani Kibabage, pia wako wazuri sana, wanaweza kupa mechi nzuri. Anaenda kukutana na Yanga ambayo iko bora sasa hivi, unbeaten mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wote, na Yanga ambayo inataka kushinda mchezo huu ili ajihakikishe nafasi ya kuchukua ubingwa ambao amekosa katika misimu minne mitano hivi karibuni. Tegemee mchezo mzuri, mbinu za walimu bora, wanaenda kukutana walimu ambao washakutana, japo Etimana alikuwa ni mwalimu msaidizi wa Simba kwenye dabi Dabi iliyopita kati ya Yanga dhidi ya Simba, lakini tegemee mchezo mzuri na tumaini ya mwalimu wa KMC atakuwa amesoma mbinu za mwalimu Nabi na Nabi atataka kudhihirishia kwamba yeye ni bora mbele ya KMC na kuchukua point 3. Asante sana, usisahau kusubscribe na kuweka kengele katika channel yetu. Pia usisahau kucomment. Tukutana muda mwingine na wakati mwingine. Asante.